Cargo. Tajiri, naona umetulia.
Bwana, wewe umebeba nini wewe?
Ah, uniwezi sasa hivi Isa. Uniwezi. Masoko yashafunguliwa tena China, makampuni yako moto, haswa kampuni yetu ya GNM Cargo. Ndio kampuni bora duniani inaongoza kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi.
Kwa hiyo sasa hizi ni hela za wateja au?
Tayari hela za
Amekasirika kweli leo.
Bwana ngoja sasa. Bwana taratibu bwana. Bwana hizi ndo nguvu za GNM au
Amekasirika.
ndio nguvu za GNM Cargo tajiri, mkataba mkubwa. Masoko yamefunguliwa tena China, tajiri kaninunua tena. Tajiri kaninunua tena GNM Cargo.
Bwana.
Ninunua tena jamani, masoko tushafungua China.
Kwa hiyo tajiri yake ni Mbilinyi, tajiri.
Mbilinyi tu mkinga wa kwanza.
Bwana tajiri, bwana mpaka influencer.
Mkinga wa kwanza Mbilinyi.
Taarifa influencer wangu anataka aniame kwa Mbilinyi. Hivi kwa nini bwana?
Isa, ngoja nikwambie, umwezi Mbilinyi wewe.
Amsimwe.
Mbilinyi ana mogodauni, ana mameli, ana manini, China nzima ni yeye huyu mkinga.
Sasa tajiri.
Yuko kama yeye mdogodogo, hela zako za mabati chini ya mwembe. Hebu weka hela kwenye mfuko. Jamani, narudi China. Masoko yashafunguliwa, kampuni yangu GNM Cargo naenda kuanza kazi upya. Makelele yako vile vile sijapoa. Wanaosema aseme, ana comment ya comment, anaoniona zoba anione zoba. Nilikotokea blaza, kaa mbali kabisa. Upasi kusimuliwa. Kwa hiyo ninachokifanya niache. Sawa bro. Usione watu wanaendeleza hadithi na kwa kuta hadithi ukaiendeleza. Utaumia, utapoteza muda wako. Nilikotokea bro niache. Sawa. Hii halisi ya Mbabadu, mtoto wa marehemu, mjukuu wa kaburi, umezaliwa kwa makusudi, unaishi kwa bahati mbaya. Ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Hakuna sofa, sofa kafaa wema akiba. Maskini ashauriki. Kala ana kauli. Sawa, tuheshimiane. Jua maisha yako. Mshamba, unajua nilikotokea? Niache ninachokifanya. Zamani ilikuwa chako changu changu chako. Huyo huyo nishapigwa na soko zima la Kariakoo. Mwenye nyanya, mwenye kitunguu, mwenye ndimu, mwenye chumvi. Leo unaniambia ninayofanya mabaya. Wewe tena usisubutu bro. Kaa mbali mita 100. Wewe niache ninachokifanya. Sijai kuona darasa wala mwalimu kasimama na bakola mbele yangu. Kwa hiyo tengua hiyo kauli.
Bwana leo umekasirika.
Washamba nyie. Wewe unaniweza wewe? Nimekukuteni kwenye mfumo wa maisha na nimekupigeni teki.
Umekasirika.
Isa uniweze kama kuvaa njoo.
Ai bwana ngoja.
Hebu angalia.
Uwezi Dotto, midosho angalia.
Isa angalia. Juzi umeniuzi, umepata comment nyingi kwenye harusi ya basi.
Uwezi niogopi.
Angalia.
Bwana, zile hasira za suti amezeta mpaka leo. Uniwezi Dotto. Huu ni mwendelezo.
Uniwezi kifulana chako cha kampuni kinawasha hichi.
Sasa uniwezi. Hii yenyewe angalia nini?
Angalia, angalia je. Oya, haya toeni sasa comment zenu. Juzi mlimtetea na nguo zake kama vile za kwenda kuzimia moto. Leo mteteeni sasa. Juzi alivaa nguo za kuzimia moto mnampa comment. Washamba hata nyie. Weka na kutuma. Weka na kutuma bwana.
Jamani, napokea.
Weka hela ina mwenyewe. Weka.
Napokea.
Utaniheshimu tu. Unafikiri mimi najenga nyumba siku mbili kama wewe unatangaza milioni 250. Oya, maisha ana mwenyewe na hapa hivi.
Wanakuita babu.
Eti leo babu, leo babu. Mimi babu. Tafuta babu yako utamjua. Kwenda ngedere. Hao ni matapeli. Dotto Magari mwenyewe slogan yangu nina nywele, ndevu zangu ziko huku na huku kaka kushingo.
Kwanza utumagi message wewe.
Sawa? Kwanza situmagi message, sijui kusoma wala kuandika. Dotto Magari njoo live ofisini kwangu, ogopeni matapeli. Mimi sijui kusoma wala kuandika, si chati na mtu yoyote zidi ya kidole gumba tu au voice mail. Sauti yangu inajulikana, nywele zangu hizi hapa, ndevu kaka kukishingo. Hapa zipo, hapa hamna. Ogopeni matapeli jamani. Matapeli wamekuwa wengi, wanawake, wanaume. Dotto Magari, Dotto Magari nini jamani? Mnapenda picha zangu mnaziweka kwenye maakaunti yenu feki. Jela inakusubirini nyinyi.
Kwani usichukue hatua sasa Dotto?
Mbona ninao tayari? Ah, watu wanawafuatilia wenye nchi yao. Au suni wanadhalilika.
Wanakuharibia sana.
Wawili tayari wako pale.
Wawili tayari na hatuwataji na wamebanwa wasiwapigie wenzao. Naongea mimi basi. Lakini hao suni wanadhalilika. Endeleeni kuwapigia watu kwenye maduka yao, kwenye mafremu yao ya biashara. Semeni Dotto Magari kaongeani na utapeli wenu. Lakini suni mnadhalilika. Jamani, wafanya biashara hao ni matapeli, wameweka picha zangu kwenye akaunti zao za uongo. Mimi sijui kusoma wala kutuma message.
Kwani akaunti yako ina followers wangapi? Mpaka watu wanashindwa kutofautisha.
Nyingi sana. Wanajua, wakiangalia wataona hapo. Karibu naenda 700,000 800,000 huko.
Sasa inakuwaje mtu anaibiwa na followers 42,000?
Hawana akili na wanapendaga tu kupokea simu. Si wanaona kama mtu anaanza kama mteja. Si unajua mtu kwenye biashara lazima uchanganyikiwe vitu vingi. Jamani, angalieni na uzito wa akaunti. Akaunti yangu inajulikana.
Ya serikali kuna picha mbili tu, Dotto na Isa Tambuu mwenye kipara kama kibaza cha kamari.
Sawa.
Naomba mtoe komenti zenu, msimuogope huyu mtu. Sawa? Hapa nani kama upande wa kule? Angalieni.
Eh bwana, msiogope maneno ya huyu Mzalamu.
Nani aliona? Haya, ongea wewe.
Msikilizeni. Nyinyi si wanangu, nyinyi semeni ukweli bini haki.
Ongea wewe. Ongea wewe.
Angalieni. Angalieni huu mpo.
Ongea wewe.
Angalieni.
Haya, niangalieni mimi influencer balozi.
Eh bwana.
Acha kelele. Niangalieni balozi influencer. Alafu nyinyi ndo mtasema kama nani.
Bwana leo nimekukaribisha.
Angalia.
Leo nimekukaribisha.
Kama dereva wa meli, muangalie. Huyu kalogwa, huyu ana akili kweli huyu? Yaani unakuja kwenye sherehe ya mtu unavaa hivyo kama dereva wa boti. Huyu kachanganyikiwa ni angalia mtu huyo. Sema ni wenyewe njoo huko njoo, usikae nyuma njoo. Muangalie na bajaji.
Jamani maneno, angojeni.
Yaani kweli hela inaendaga sehemu sio.
Maneno yananishinda. Lakini angalieni sasa.
Yaani nimeamini
Leo ilikuwa dress code nyeusi. Kaika vaa nini?
angalia. Yaani nimeamini pesa inaendaga sehemu sio, cheki kama madereva wa boti wa kule sehemu Fudeki. Angalia mtu ulivyo hivyo. Mtoto na hapa kama kawaida.
Eh bwana, nataka tuone comment zenu. Alafu tutatafuta mshindi.
Cheki anavyomelemeta usiku rangi yake na mafuta. Jamani, angalia huyu mtu jamani. Nyie semeni acheni ujinga ujinga kichwani. Hiyo imeenda vipi?